Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mahali ambapo naamini kama si nyote basi wengi wenu sio wageni. Lakini pia niendelee kuwashukuru kwa namna ambavyo mmekuwa mkitoa taarifa kupitia vyombo vyenu zinazohusu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inawagusa wananchi wa Tanzania kila siku iendayo kwa Mungu. Wana mahusiano na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kwa nini? Ni kwa sababu kila Mtanzania, kila mwananchi anahitaji amani kila kukicha. Kila mwananchi, kila Mtanzania anahitaji usalama na anahitaji utulivu muda wote wa maisha yake. Kwa hiyo wizara yetu ni kila siku tunahitaji kuwahudumia Watanzania, na tunahitaji kuwahudumia Watanzania. Watanzania huduma zetu wanazozipata ni huduma ambazo zinatakiwa kuwa za hali ya juu, zinatakiwa kuwa huduma ambazo hazizalishi kero, zinatakiwa kuwa huduma ambazo zinatenda haki. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana namna ambavyo mmekuwa mkiwahabarisha wananchi, mkiondoa tu itilafu chache chache ambazo mimi naamini hizo itilafu huwa ni kawaida ya vyombo vya habari katika kujitanabahisha, kuwa na habari ambazo wakati mwingine ziko unique, kwamba kwa mfano hapa natoa habari na nyote mko hapa, zinahusu kitu ambacho kila mmoja wenu amekisikia hicho hicho kwa masikio yake, kama ni kuona ameona hicho hicho. Leo utaona asubuhi kama ni kwenye magazeti kila mmoja anakuja na yaani unaweza ukadhani kama hiyo habari mbona silikuwa moja ile, mbona sasa naona. Lakini mimi najua nadhani ndio taaluma yenyewe, ndio habari zenyewe hizo. Na nitolee mfano siku moja nikiwa Dodoma nilimuita mkurugenzi, nilimuita aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa NIDA, ndugu Dickson Maimu, kamuita Dodoma aje atoe maelezo niliyokuwa nayahitaji. Lakini kesho yake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya uteuzi wa wakurugenzi kwenye halmashauri, alifanya kwa makatibu wakuu wa wizara baadhi. Kesho yake gazeti moja likaandika Waziri Lugola njia panda. Habari ile ukisoma njia panda inayozungumzwa sasa kwamba yani inajaribu kuonyesha kwamba huku Waziri Lugola anamsamoni anamsamoni huyo aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa NIDA Dickson Maimu, lakini wakati huo huo rais anateua huyo kuwa kushika madaraka. Huyu waziri huyu si njia panda huyu, wakati anamuona huyu mtu afai wa ajabu, huyu huko anasema huyo namtaka. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti ambavyo sijui vinatokea wapi. Niliyekuwa na msamo ni mimi ambaye alikuwa anakuja kuhojiwa juu ya madudu aliyokuwa anatuhumiwa kufanya. Alikuwa mkurugenzi wa NIDA wakati huo alikuwa.
Ni tofauti na mkurugenzi mkuu wa NIDA niliyekuwa naye wakati huo tunashughulikia hayo maswala. Yule ni Dickson Maimu, huyu ni Andrew Masawe. Sasa Andrew Masawe ndiye akateuliwa kwenda kuwa katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, ambaye yeye hahusiani na hayo, ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo ndo nasema waandishi wa habari mnachombeza, lakini ndo hivyo tunakwenda, hatugombani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.